السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوتي الأفاضل، يقول الله تبارك وتعالى في سورة فصلت أو حميم السجدة: فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون. إخوتي الكرام، tulitangulia katika darsa ya jana kueleza faida na umuhimu wa Muislamu kusoma Qur'ani, na muhimu zaidi ya kuisoma Qur'ani ni kuzingatia kama walivyosema wanachuoni ya kwamba hili ndilo lengo haswa la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuiteremsha hii Qur'ani, kwa sababu Mwenyezi Mungu amebainisha katika hiyo hiyo Qur'ani kwamba liyadabbaru ayati. Hizi aya unapozisoma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka uzifahamu na uzingatie yaliyomo ndani yake na makusudio ya yale maneno ambayo kwamba utakuwa ni mwenye kuyasoma. Leo biidhnillahi alkarim tutazungumzia na kugusia moja katika ayat za Qur'ani, tuchukue mafunzo ndani yake na tuangalie namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowazungumzia wanadamu kati ya yale maamrisho yake aliyoyatoa na vile vile katika viumbe vyake aliyoviumba. Ndugu zangu katika iman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika aya hii iliyoko katika suratu Hamim Fussilat au As-Sajda, Mwenyezi Mungu asema fa in istakbaru, ikiwa watafanya kiburi, ikiwa watafanya kibri hao wanadamu. Fa in istakbaru, ikiwa watafanya kiburi na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutekeleza maamrisho ya Allah Azza wa Jalla, falladhina 'inda rabbika yusabbihuna lahu bil-laili wan-nahar, basi wale ambao kwamba wako kwa Mola wako ambao ni malaika, yusabbihuna lahu bil-laili wan-nahar wa hum la yasamun, hawa wanamsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku na mchana wala hawachoki. Aya hii Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ameanza kwanza akielezea katika viumbe vyake vikubwa ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoviumba, wa min ayatihi al-lailu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelezea katika dalalatu qudratihi al-azima, katika yale mambo ambayo kwamba yanaeleza utukufu wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni hizi vitu alivyoviumba, ash-shamsu wal-qamar, as-samawati wal-ard. Na katika aya nyingine suratu Ghafir, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amebainisha kusema la khalqu as-samawati wal-ardi akbar min khalqi an-nas, kwamba uumbaji wa mbingu na ardhi hizi ni vikubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko alivyowaumba wanadamu. Sasa Mwenyezi Mungu aelezea katika utukufu wake na ukubwa wake ni hivi vitu alivyoviumba, ash-shamsu wal-qamar, la tasjudu lishamsi wala lilqamar. Lakini kuna wanadamu ambao kwamba hawataki kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanasujudia hivi vitu, wanaabudu jua. Mwenyezi Mungu awaambia La tasjudu lishamsi wala lilqamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna, na mumsujudie Mwenyezi Mungu ambaye ndiye aliyeviumba. Ulama wanasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yastahiqu al-ibada li'annahu huwa al-khaliq. Katika zile sifa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anastahiki kuabudiwa kwamba yeye ndiye aliyeumba. Sasa ndio hapa akasema wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun, msujudieni Mwenyezi Mungu ambaye ndiye aliyeumba hivyo vitu, al-layl wan-nahar wash-shamsu wal-qamar as-samawati wal-ard. Kwa sababu hizi zote zenyewe zinamsujudia Mwenyezi Mungu na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa dalili ya Qur'ani, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, hakuna kitu chochote katika ulimwengu huu isipokuwa humsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusabbihu lahu samawati sab'u wal ard wa man fihin, zinamsabih Mwenyezi Mungu viliomo katika ardhi na viliomo kwenye mbingu. Sasa wewe mwanadamu ikiwa hutaki kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu aelezea hapa, ikiwa ni kwa sababu ya jeuri, fa in istakbaru, ikiwa watafanya kibri ya kuacha kumsujudia Mwenyezi Mungu na kumwabudu Mwenyezi Mungu, falladhina 'inda rabbika yusabbihuna lahu bil-laili wan-nahar wa hum la yasamun. Basi ufahamu ya kwamba kuna watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaweka haswa wanamwabudu kwa usiku na mchana wala hawachoki. Ndugu zangu, al-kibr kama wanavyotaja ulama, awalu dhanbin usiya Allah, ndiyo dhambi ya kwanza aliyoasiwa nao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa aba wastakbar. Dhambi ya kwanza aliyoasiwa Mwenyezi Mungu ni kibr. Iblis pale alipoambiwa kwamba msujudie Adam, na hakuambiwa peke yake, pengine ingekuwa ni hali ya unyonge, ingekuwa labda malaika wameambiwa nyinyi kaeni kando, wewe Iblis peke yake, ile kidogo ingeleta udhaifu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idh qala rabbuka lilmalaikati isjudu li Adam fasajadu illa Iblis, aliwaambia wote Iblis, lakini akakataa. Aba, alikataa, wastakbar, na akafanya jeuri na kibri. Kwa hivyo hii ilikuwa ni dhambi kubwa ambayo kiumbe huyu alisemekana kwamba alikuwa ni katika a'bad khalqillah, alikuwa ni katika viumbe wanaomwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shaitan. Yani haimaanishi kwamba mtu akiwa ni shaitani basi hamwabudu Mwenyezi Mungu. Kunao majini ambao kwamba ni wazuri, ni Waislamu, wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanafanya ibada na wanafanya khairi kama vile sisi tunavyofanya khairi. Kwa sababu risalatul Islam, huu ujumbe na Uislamu Mwenyezi Mungu amewauleta kwa athqalain, yani viumbe aina mbili, aljin wal ins. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa kuniabudu mimi. Kwa hivyo hata hawa majini pia kunao ambao ni watu wema na walimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuna wengine mpaka leo waslimu. Hawa watu wanaofanya kazi ya ruqya habari hizi wanazo zaidi. Manapata jini pengine ni marada, amefanya itidaa na kumfanyia dhulma kiumbe, akaingia akamsumbua, lakini baada ya kupata raqi, anasomewa Qur'ani na kuulizwa na kupewa mauidha, wengine wanaslimu na wanakuwa wema. Wa anna minna salihuna wa minna duna dhalika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelezea katika Qur'ani kwamba katika hawa majini kuna ambao kwamba minhum almuqsitun, kuna ambao kwamba ni waadilifu, na kuna ambao kwamba pia ni madhalim, na kuna ambao kwamba muslimun. Katika suratul Jinn imeelezwa. Kwa hivyo huu Iblis alikuwa ni katika waja wa Mwenyezi Mungu na tena watu wanaofanya ibada, lakini alipofanya jeuri na kibri akakataa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuanzia siku hiyo alimtoa katika rehema zake na kumkatisha katika fadhila ambazo watakwenda kupata wale waja ambao kwamba walikuwa wanafanya mambo mazuri. Yeye miongoni mwao walikuwa wakifanya ibada, lakini alipofanya jeuri na kukataa amri, Mwenyezi Mungu akamfukuza katika rehema zake na pepo, kwamba Yeye na wale watakaomfuata Iblis wote watakuwa ni miongoni mwa watu wa motoni, kwa sababu tu ya dhambi hii ya kibr aliyoifanya. Na angalia namna jambo baya linavyovuta jambo lingine. Ulama wanasema kwamba ukifanya wewe jambo baya, basi lile jambo baya linakufungulia mlango wa mambo ya shari, yani shari linakufungulia mlango wa shari. Iblis alipofukuzwa tu katika pepo kwamba wewe umekataa kufanya amri, kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi alikuwa usiseme mimi kama ni hivyo basi nimeshakataa, muhimu alikuwa mimi sitaki kumsujudia yule Adam na nishatekeleza hili, iwe imeishia hapo. Akasema hapana, sasa nitakwenda kufanya na mengine. Alianza kufanya ni i'tida, yani kwamba umefanya jambo la shari, sasa umejifungulia mlango wa shari. Akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la ughwiyannahum ajma'in, basi kama ni hivyo wewe umenitoa mimi peponi na mimi nitawapoteza wote. Ilikuwa angekubali tu kumsujudia Adam, ingekuwa khalas, story imekwisha. Au pia ungekomekana hilo tu moja, pengine huenda Mwenyezi Mungu angekupa rahma zake, lakini amejiongezea na la ughwiyannahum ajma'in. Akaanza kule kule katika mbingu, fawaswasa lahum ash-shaytanu liyubdiya lahuma ma uriya anhuma faazallahuma ash-shaytanu anha faakhrajahuma mimma kana fi. Nyinyi ndio mmekuja, nyinyi mwataka kunipanda mimi juu, Mwenyezi Mungu amewapandisha nyinyi cheo, kwa hivyo na mimi siwachi. Akaanza kuwashawishi, akawatia waswasi Adam na Hawa, akawatoa peponi kwa sababu ya dhambi hili moja tu. Kwa hivyo jambo la kibri ni jambo la hatari, mwanadamu au kiumbe kujipamba na sifa kama hii. Na hii ni sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kipekee. Kwa Mwenyezi Mungu sifa ya kibri ni sifa ya ukamilifu. Mwenyezi Mungu ajisifu katika Qur'ani, huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu al-Malik al-Quddus as-Salam al-Mu'min al-Muhaymin al-Aziz al-Jabbar al-Mutakabbir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni al-Mutakabbir, ay dhul kibriyai al-mutaali an sifati al-khalqi fahuwa al-kabir alladhi yasghuru dunahu kulla shay. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sifa hii al-Mutakabbir, sifa ya juu ambayo kitu chochote kinakuwa chini yake. Hii ndio maana ya sifa ya maana al-Mutakabbir, kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mkubwa aliyeko juu na kila kitu kiko chini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna ambayo kitakuwa ni kuwa juu ya Allah Azza wa Jalla wala kugeuka mipaka ya Mwenyezi Mungu na kuasi amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema Ibn Jarir katika tafsiri yake kuhusu sifa hii, anna al-mutakabbir huwa al-kabir, yani al-azim al-azim alladhi kulla shay'in dunahu wala shay'un wala shay'a a'zam minhu wala shay'a a'zamu minhu, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye mkubwa na hakuna kitu kikubwa zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo vovote utakapojipa sifa za kibinadamu, lakini chunga usifikie level kwamba utaka kuchukua sifa hii ya al-kibr wa takabbur. Hii ni sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanadamu haiwezi wala si asili yake. Mwenyezi Mungu asema katika aya nyingine, dhalika bi anna Allaha huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi al-batil wa anna Allaha huwa al-aliyyul kabir. Hilo ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye haki, na kwamba wale na vile wanavyoviabudu visiokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni za batil, wa anna Allaha huwa al-aliyyul kabir, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliye na sifa ya juu, al-ali al-kabir. Asema al-Imam al-Khattab rahimahullah kwamba sifa hii al-kibriya wal-azama sifatani lillah, ni sifa mbili za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikhtassa bihima la yushrikuhu ahadun fihima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejihusisha na sifa hii, hakuna mtu yoyote mwingine ambaye kwamba afaa kujihusisha na sifa hizi za al-azama wal-kibriya. Hizi ni sifa kubwa, mwanadamu haziwezi. Sifa ya mwanadamu ni nini? Al-abdu yanbaghi an yattasifa bisifati at-tawadhu' wa khafdh al-janah. Wewe sifa yako mwanadamu ni kuwa mnyenyekevu, ni kuwa mnyenyekevu, wa an yakuna muta'abbidan lillahi, na awe ni mwenye kudhalilika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwabudu.
Kwa sababu hiyo sifa ndiyo anaiweza mwanadamu. Lakini sifa ya juu ya kibri, ya kujifanya mkubwa, sifa hii mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumuumba nao. Ndiyo Mwenyezi Mungu akasema katika hadithi ya Al-Qudsi, al-kibriya'u ridai, al-kibriya'u ridai wal-'azamatu izari. Kibri, jeuri ni sifa ambayo kwamba ni yangu kama mfano wa nguo ya juu. Wal izaru ridai na wal 'azamatu izari, na utukufu ni kama nguo yangu ya chini. Faman naza'ani wahidan minhuma qadhaftuhu fi an-nar, yeyote ambaye kwamba atataka kuvutana na mimi kujipa sifa hizi, moja kati ya sifa hizi mbili, basi nitamsukumia motoni. Hadithi al-Qudsi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hivyo. Kwa hivyo mwanadamu hawezi au haiwezi sifa hii ya al-kibr. Hii ni sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jambo lolote. Hafai mwanadamu kuwa na kibri. Na katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr, hatoingia peponi mtu ambaye katika nafsi yake anayo hata kama ni tembe ndogo ya nini? Ya kibr. Yaonesha kwamba sifa hii ni hatari. Lakini hatari, ndugu zangu, zaidi katika sifa hii ni pale mwanadamu unaweza ukafanya jeuri baina yako wewe na mwanadamu mwenzako katika mambo ya kidunia. Jeuri hiyo huenda ukawa wewe utaweza kuifanya, lakini hatari ni pale mwanadamu an yatakabbara ala awamirillahi azza wa jalla. Hiyo ndio hatari. Mwanadamu pindi atakapoweka jeuri juu ya maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hutaki kuzifanya kwa sababu ya jeuri na kibri ambayo kwamba imekujaa katika nafsi yako, ukajisahau kwamba wewe ni kiumbe dhaifu, kiumbe dhalil mbele ya Allah Azza wa Jalla. Hapa ndipo hatari, na ndio hii anayozungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa in istakbaru falladhina 'inda rabbika yusabbihuna lahu bil-layli wan-nahar wa hum la yasamun. Wewe mwanadamu hutaki kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hutaki kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa ajili gani? Umefikia daraja gani ya wewe utukufu mpaka ukawa unakataa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kufanya ibada? Ulama wanasema al-kibru fil ibada, mwanadamu anapofanya kibri katika ibada, huyu atakuwa ni ashad min Iblis, atakuwa ni mbaya kuliko Iblis, kwa sababu Iblis lam yatakabbar ala Allah azza wa jalla au an yasjuda lillah, bal takabbara an yasjuda li Adam. Iblis kibri yake ilikuwa ni kwamba mimi nilikuwa mbele na mimi niko pamoja na malaika, kwa nini aletwe mtu mwingine apandishwe cheo zaidi yetu? Huu jeuri yake ilikuwa ni ya uhasidi. Jeuri yake ilikuwa ni ya uhasidi yeye, kwa nini kutokea mtu aje ampandishwe juu zaidi yake? Ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idha qada amran, hakuna mwenye kumuuliza Mwenyezi Mungu, la yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Sote ni viumbe vya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Mwenyezi Mungu akiwa ashatoa amri, Mwenyezi Mungu akiwa ashahukumu, qadha rabbuk, hilo hakuna mwenye kulipinga. Mwenyezi Mungu ashatoa amri kwamba Adam ni kiumbe nimemuumba na nyote lazima mumsujudie, mumpe heshima. Ni siddatu al-ihtiram, sijda ya kumpa heshima. Kwa hivyo hili hakuna pingamizi. Sasa huyu Iblis hili ndilo alilikataa, lakini kuna wanadamu ambao leo wana kibri na kumsujudia Allah Azza wa Jalla, na hii ndio kibri ya hatari na ndio kibri ambayo itampelekea huyu mwanadamu kudidimizwa katika naru jahannam, ile aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faman naza'ani fi wahidin minhuma qadhaftuhu fi an-nar. Ni kibri hii. Wewe wataka kuwa na takabbur mbele ya amri za Allah Azza wa Jalla. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia hiyo jeuri yako na kibri yako ambayo kwamba unaifanya katika ibada, mimi sina haja nayo. Wewe hutaki kumsujudia, utampunguzia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ibada yako? Wewe unapokataa kufanya ibada, unakataa kuswali, unakataa kufunga, unakataa kutekeleza awamirillah, hal yanqusu dhalika min khazaini llahi shay au min mulki llahi shay? Abadan. Hazimpunguzii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika utukufu wake wala katika ufalme wake.
Haumpunguzii kitu chochote. Anayoyafanya mwanadamu yote jumlatan wa tafsilan, man amila salihan falinafsi wa man asaa fa'alayha. Wewe ukifanya jema, ukifanya jambo zuri, ukitii amri za Allah azza wa jalla, ni kwa faida yako wewe mwanadamu. Utambue hilo kwamba yale unayoyafanya, kuja kwako kutekeleza salawatul khams fi waqtiha, kutekeleza ruknu as-siyam shahr Ramadhan, kutekeleza sunan, hizi zote ni ibada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakukusanyia katika kitabu chako cha mema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika hadithi al-Qudsi, ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha. Hizi ni ibada au haya matendo yenu Mwenyezi Mungu awakusanyia ili awa aje kuwalipa nayo kesho siku ya kiyama wakati wa hisab. Faman utiya kitabahu biyamini fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha umqra'u kitabiya. Hii ni amali yako na ni akiba yako wajifanyia wewe mwanadamu, na unajikusanyia wewe khairi kesho mbele Allah Azza wa Jal. Mwenyezi Mungu amekufanyia ili iwe wepesi wewe kuwa katika kundi la watu watakaopata neema za akhira, za maisha mazuri marefu yenye furaha baada dunia. Lakini sasa wewe unapofanya jeuri waona kama kwamba wewe wamfanyia Allah Azza wa Jal au unampunguzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika utukufu wake, au kuna kitu fulani utamkosesha Allah Azza wa Jal. Hashahu wa kalla, wewe ndio unaopata hasara. Waman tazakka fa innama yatazakka li nafsihi. Chukua hii ni qaida katika amali zote. Ukitoa zaka, ukitoa sadaqa, fa innama yatazakka li nafsihi. Mwenyezi Mungu akiwa ashasema man amila man ihtada fa innama yahtadi li nafsi. Ukiongoka wewe basi kule kuongoka ni faida kwako wewe na ni khairi kwako wewe na itakurudia wewe mazuri yake. Kwa hivyo jeuri unapoifanya katika ibada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haja wala hahitaji. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu attaqwa minkum. Ule ucha Mungu ambao kwamba wewe unaonesha utiifu ya kumshukuru Allah Azza wa Jalla. Khalaqaka min adam, Mwenyezi Mungu amekuumba min nutfatin min ma'in mahin, kutoka kwa tone la maji ambayo kwamba ni toevu dhaif, ulikuwa huwezi chochote, akakulea ndani ya tumbo la mama yako, akakulisha mpaka ukatoka. Thumma sabila yasara. Haya yote ni neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa wewe mwanadamu. Qutila al-insanu ma akfara, lakini ndivyo alivyo huyu mwanadamu, akaneemeshwa, lakini hakuna mtu ambaye kwamba anayekanusha neema za Mwenyezi Mungu. Ma akfara ni mtu ambaye kwamba anakanusha neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa qalilun min ibadi ash-shakur. Wewe kuswali kwako ni kushukuru neema za Allah Azza wa Jalla aliyokupatia. Mwenyezi Mungu amewaacha waja wengi, amekupatia wewe siha, afya, kila kitu amekupatia, amekuumbia huu ulimwengu, lakini amekutaka tu wewe umfanyie hili jambo moja la ibada ambalo la yukallifuka shay'an. Ibada Mwenyezi Mungu amezigawanya baina aina mbili, ibada malia wa ibada badania, na kuna ibada malia badania na kuna ibada malia fakat. Lakini Mwenyezi Mungu katika usahali ameweka kwamba zile ibada ambao kwamba ni badania ndani yake ndio zimewekwa kwamba hizi ni wajibu kwa kila mtu, lakini zile ibada ambao kwamba ni za malia au malia badania zimekusanya baina ya wewe ufanye ibada na utoe na pesa. Mfano wa haji, Mwenyezi Mungu ameweka kwa mwenye uwezo, hakushurutisha, hakuweka Mwenyezi Mungu zaka kwamba lazima uwe maskini uwe tajiri uwe unacho uwe huna, wewe lazima utoe zaka. Mwenyezi Mungu hakuweka hivyo. Yote hii katika tashili ya kuwafanyia waja wake tashili katika ibada. Lakini swala, saumu kwamba haikalifu kitu chochote. Sio kwamba lazima ukifunga leo utoe na pesa. Yaani kwa maana wewe utake kufunga utoe na 1000.
Kila siku 1000 ufunge utoe 1000. Mwenyezi Mungu hakuweka sharti hiyo. Ni ibada badania, nguvu zako. Tena akaweka na wepesi, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Ukiwa ni mgonjwa, ukiwa na safari na safari ni ya dhiki, huwezi kutekeleza ibada hii, Mwenyezi Mungu amekupa na ruhusa. Kula ukipata afya, ukimaliza shughuli zako za safari utafunga, utalipa. Angalia wepesi na rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake katika hizi ibada alizowekea. Lakini bado Mwenyezi Mungu atuambia kwamba kunao baadhi ya wanadamu wanafanya kibr, wanafanya takabbur katika ibada, hawataki kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini angalia hii aya imekuja katika sigha ya shart, fa in istakbaru, ikiwa watafanya jeuri na kibri katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hawataki kumwabudu Mwenyezi Mungu na wakawa wanamshirikisha Allah Azza wa Jal, falladhina 'inda rabbika yusabbihuna lahu bil-laili wan-nahari wa hum la yasamun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana waja wake, ana viumbe vyake, anao malaika ambao amewaumba, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ni viumbe ambao kwamba hawa hawajui kumuasi Allah Azza wa Jalla, hawajui kutoka katika amri ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Linaloamrisha ni sam'an wa ta'an. Ni viumbe ambao hawana kombo kabisa. Hawa ni viumbe ambao kwamba yusabbihuna lahu bil-laili wan-nahar, wanamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanamsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanamwabudu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla usiku na mchana, wa hum la yastakbirun. Katika aya nyingine suratul A'raf ya Mwenyezi Mungu akasema fa in istakbaru falladhina 'inda rabbika yusabbihuna lahu bil-laili wan-nahar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema yusabbihu ar-ra'du min hamdihi wal malaikatu, yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi. Hawa malaika wanamsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mustaghnin an ibadati ibadihi. Mwenyezi Mungu amejikwasia, hana haja na ibada za waja wake. Wewe ukifanya basi umejifanyia wewe nafsi yako, na ukiwa utaleta jeuri, Mwenyezi Mungu ana viumbe ambao wanamwabudu yeye wala hawachoki. Imekuja katika hadith Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokwenda mbinguni asema ma fi samawati sab'i mawdhi'u qadam. Sikiza maneno haya, ma fi samawati sab'i mawdhi'u qadamin wala shibr wala kaf illa wa fihi malakun qa'imun. Hakuna katika mbingu saba sehemu ya kuweka mguu, sehemu ya kukanyaga, wala shubiri, nafasi ya kiasi cha shubiri, wala hata kaf, hu mkono, chanda chako, labda usema mimi nitapata nafasi ya kuweka mkono. Mtume asema hakuna isipokuwa malakun qaimun au malakun sajid, kuna malaika amesimama afanya ibada, mwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au malakun sajid, kuna malaika ambaye kwamba amesujudu, au malakun raki, au kuna malaika ambaye kwamba amerukuu. Fa idha kana yaumul qiyamati qalu jami'an. Ibada zote hizi wanazozifanya, mtu amerukuu kuanzia kuumbwa mbingu mpaka siku ya kiyama, na malaika wengine wamesujudu, wengine wamesimama, wanamwabudu Allah Azza wa Jal. Kisha siku hiyo, siku ya kiyama, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hawa watakwenda kumwambia Mwenyezi Mungu, ma abadnaka haqqa ibadatik, sisi tuwaona kwamba tuna mapungufu, hatukukuabudu haki unavyostahiki kuabudiwa ya Rabb. Angalia ibada yote kuanzia mbingu kuumbwa, ma fi samawati sab'i, katika mbingu saba zote kuna malaika ambao kwamba wamesimama raki'ina sajidin, wamesimama, wengine wamesujudu, wengine wamerukuu, wanamsabih Mwenyezi Mungu. Kisha watasema kwamba sisi twaona kwamba hatujatekeleza hii ibada haki ya kutekeleza ya Rabb. Haya, wewe mwanadamu ambaye kwamba unakuja uambiwe uswali hapa dhuhuri dakika 10, unalalamika, unashindwa kusimama salatu dhuhur dakika 10. Ukikusanya swala zote tano zinafika dakika 50. Fanya wewe dakika 60 jisaji zima, unashinda tarawih ya 1 hour. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana waja wake ambao kwamba wanamwabudu na wala hawachoki.
Na ushahidi ni huo aliotoa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha Mtume akamalizia akasema, illa annana lam nushrik bika shay'a, isipokuwa sisi hatukukushirikisha na kitu chochote. Tumefanya ibada, tunaona kwamba tuna upungufu, hatukukuabudu haki ya kukuabudu, lakini twashukuru kwamba hatukukufanyia shirk. Na ulama wakasema kwamba malaika ni bora kupitia hadithi hii au dalili hii ya kwamba wao ni viumbe bora kuliko wanadamu, kwa sababu wao hawamshirikishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala hawamuasi Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Na kunao dalili zingine ulama wametaja kwamba wanasema kwamba mwanadamu ni kiumbe bora hata kuliko malaika. Kwa hivyo ndugu zangu katika iman, hii ndiyo mafunzo tunayoyapata katika Qur'ani na aya hii ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lau waja wake au wewe mwanadamu utakataa kumsujudia Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, basi ufahamu kwamba kuna malaika wanamsujudia na hawachoki. Asema al-Imam Shinqiti rahimahullah katika tafsiri yake Adwaul Bayan ya kwamba katika hii aya kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ana malaika yasjuduna lahu wa yuti'unahu daiman la yafturun. Mwenyezi Mungu ana malaika wanamsujudia kila siku, wanamtii wala hawachoki. Na hii imekuja kuelezewa katika Suratul Anbiya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema walahu man fi samawati wal ard wa man indahu la yastakbiruna an ibadatihi wala yastahsirun yusabbihuna al-layla wan nahara la yafturun, kwamba hawa ni waja wa Mwenyezi Mungu, wako wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala hawachoki. Jambo la pili ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja kwamba katika suratu Al-An'am, fa in yakfur biha haula'i faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin. Ikiwa hawa wanadamu watakataa kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kwamba Mwenyezi Mungu asema fa in yakfur biha haula faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafir. Mwenyezi Mungu amewakilisha, ana viumbe wake ambao kwamba amewakilisha na hawamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hawamuasi Allah Azza wa Jalla katika jambo la ibada. Kwa hivyo mwanadamu afahamu ya kwamba yeye ibada yake na jeuri zake katika kuacha kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haimdhuru Mwenyezi Mungu kitu chochote. Sasa Ibn Uthaymeen akasema kwamba watu ni sampuli mbili. Kuna watu ambao kwamba watafanya istikbar katika ibada, watu ambao kwamba taifatun yastakbiru min almakhluqina an ibadati llahi fa in istakbaru fa hunaka taifatun ukhra. Ikiwa watu hawa watafanya jeuri kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu ana watu wengine, kama alivyosema katika aya fa in yakfur biha haula'i faqad wakalna biha qauman laysu biha bikafirin. Asema watu sampuli mbili, watu sampuli aina ya pili ni kwamba an yastakbira alkull, iwe watu watafanya jeuri wote wasimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili akasema kwamba wa hadha muhalun hasba ma na'lam, lakin ala fard anna jami'a al-makhluqati istakbarat an ibadati Allah fallahu ghaniyun anhum. Kundi la kwanza ni wale ambao kwamba watafanya jeuri, basi Mwenyezi Mungu ikiwa hawa watafanya jeuri, Mwenyezi Mungu ana waja wake wanamwabudu. Lakini asema kuna kundi la pili, labda huenda wakafanya watu wote ikiwa watafanya jeuri kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema hili haliwezekani kulingamana tunavyojua Sheikh Uthaymeen anavyosema, lakini leo itatokea wanadamu wote watakataa, watafanya jeuri kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu hana haja na hawa wanadamu na ibada zao, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, na yeyote ambaye kwamba atakufuru basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ghani, ni tajiri, ni mkwasi, hana haja wote waja wake wakatae kufanya ibada. Katika aya nyingine akasema in takfuru fa inna Allaha ghaniyun ankum, iwapo mtakufuru basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haja, ni tajiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwahitajia na hizo ibada zenu. Na hili wanadamu lazima walifahamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza katika Qur'an si aya moja, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum. Mwenyezi Mungu ana uwezo ikiwa wanadamu wote wataleta jeuri na kibri na kuupa mgongo maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu kuondoa Kuwafuta wote. Yastabdil qauman ghayrakum, alete watu wengine, viumbe wengine ambao kwamba watakuwa wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, thumma la yakunu amthalakum, wasiwe kama nyinyi. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyo mkwasi na alivyo mkubwa na alivyo na nguvu na adhama na utukufu katika ulimwengu. Mwanadamu hawezi kufanya kitu chochote mbele ya Allah Azza wa Jalla akaleta jauri au akajidai kwa kwamba yeye ameambiwa afanye jambo aache, basi akaona kwamba hili litaleta upungufu au litaleta nuksan katika ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Abadan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza kuwaleta watu ambao kwamba watamwabudu na watatekeleza amri yake na watamfuata na wasiwe kama nyinyi wanadamu. Na hili kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo ambalo kwamba sio zito. Wama dhalika ala Allah biaziz. Wewe chukua tu mfano wa umma walioangamizwa katika wale umma waliotumilizwa mitume, qaumu Nuh, qaumu Hud, qaumu Lut. Ilikuwa wanaangamizwa ni umma, si ati mji wala sehemu, umma. Wa kam ahlakna min alquruni man huwa ashaddu minhu. Aiwa, tena watu walikuwa na nguvu wanaosifiwa katika Qur'ani, qaumu Hud wa qaumu Ad, hawa walikuwa watu wana nguvu, watu binadamu, yani mijitu ya kisawasawa, wana nguvu mpaka wakichonga majabali, yani kama vile unavyochonga mlima wa udongo. Haya mawe wakichonga ndio majumba yao wakiishi ndani. Sasa hawa watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaangamiza akawaondoa. Fa in istakbaru falladhina 'inda rabbika yusabbihuna lahu bil-layl wan-nahari wa hum la yas'amun. Sampuli ya pili ni hii aliyoitaja Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi kwamba leo watu wote watakataa kumwabudu Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu hana haja na aweza akawaondoa akaleta watu wengine ambao watamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wawe wanadamu wazuri na wawe watu ambao kwamba watatekeleza amri za Allah Azza wa Jalla. Lakini kuna sampuli ya tatu ambayo kwamba hawakuitaja na pengine yafungamana na hii, nayo ni je, kunawezekana kwamba kutakuwa na watu wema peke yake katika ulimwengu au hawa ummati Muhammad? Kwa sababu kuna watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu na kuna wengine wanafanya kibri, lakini kuna labda inawezekana watu wote kuwa watu wema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si muhal, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwaumba hivyo wanadamu. Huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Na lazima kutaweko kuna watu ambao kwamba ni wenye kufanya maasi na wengine ni wenye kufanya taa na kusikiliza amri za Allah Azza wa Jalla. Na hii katika masala ambayo kwamba kidogo katika aqida husumbua baadhi ya watu na wengine kujiuliza, ikiwa Mwenyezi Mungu ashaumba kwamba wengine ni makafiri, wengine ni mushrikina, kisha kwa nini Mwenyezi Mungu awaadhibu na kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatese? Hili swala kwamba watu wengi hujiuliza, na pengine wengine dhaifu iman au qillati ilmi na kujua masala kama haya huja kuwatatiza. Nabii Allah Musa alayhi salam alimuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala swala kama hili. Mwenyezi Mungu akamwambia izra zar'an, nenda ukapande mimea. Nabii Musa akaenda akapanda mimea. Ilipofika wakati wa kuvuna, akaenda akavuna yale matunda ambayo kwamba ni mazuri, ambayo kwamba tayari yameiva na yaweza yakatumika. Alafu yale mengine pamoja na takataka akazikusanya kando, akazitia moto, akazichoma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuita, ya Musa, kwa nini wewe umezichoma hizi vitu vingine? Na ndivyo tulivyo sisi wanadamu, tukienda ukipanda mahindi na nini, tomato zile ambapo kwamba hazifai za kuozaoza, wasifanya nini? Wazeka kando kama kutupa ama kuzitia moto. Lakini zile mzuri ambapo kama unaona hizi zafaa, zaweza kuliwa, naweza nikauza, naweza nikapata mteja, zile unaziweka. Sasa akamuuliza, kwa nini hizi umezichoma na hizi ukaziwacha? Akamwambia, ya Rabbi, nimeangalia zile ambao kwamba tasluh, ni mzuri na zinafaa, naweza nikafaidika nazo, na hizi zingine nimeona ni mbovu. Mwenyezi Mungu akamwambia Subhanahu wa Ta'ala, na hivyo mimi ndio niliumba waja wangu, na hivyo ndivyo waja wangu walivyo. Sisi kwa Mwenyezi Mungu, sisi viumbe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mfano kama huu aliopatiwa Nabii Allah Musa. Kuna watu hawastahiki isipokuwa kuchomwa, isipokuwa kwenda motoni, kwa sababu wao ni katika zile uchafu na katika vile vitu ambavyo kwamba hazifai katika ulimwengu wala katika akhira.
Hawa watakwenda kuchoma hatma amfi. Kwa hivyo masala kama haya ya aqida, Muislamu atakiwa awe na ufahamu na awe na hadhari na katika kuyaeleza na vile vile katika kuyaamini masala kama haya. Kwa hivyo ndugu zangu katika iman, aya hii katika mafunzo makubwa ambayo yanatupa ni kwamba wewe fanya ibada, kuwa mutawadhi lillah, mnyenyekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jitahidi. Hawa aliyowazungumza Mwenyezi Mungu malaika walioko mbinguni, hata katika huu ulimwengu kunao waja wake. Kama wewe hutaki kuswali, kuna waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanaswali faradhi, wanaswali sunna za mchana, wanafanya qiyamul layl na fajri wanaipata kwa jamaa. Kila siku hawakosi qiyamul layl na wanakuja swala alfajiri maadhini wa kwanza. Wako wanadamu hawa, wako Waislamu hawa katika huu ulimwengu tunaoishi, katika hii nchi yetu, katika huu mji wetu wa Mombasa. Hawa ni waja ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wako na amewaumba na amewachagua. Kwa hivyo wewe usifanye jeuri ukaacha ibada ukaona kwamba mimi nikiacha basi hakuna mwenye kufanya. Katika sadaka vile vile, ikiwa wewe unao chako hutaki kutoa, kuna watu wanatoa wala hawaogopi ufukara mbele ya Allah Azza wa Jalla. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasakhirishia na kuwadhalilishia yale mali, kila wanavyoyatoa ndivyo wanavyoingia. Yani mtu yuwatoa huwezi kuamini labda huyu ndio akitoa hii ni basi. Wako watu wanatoa, wewe labda ndio huwajui na mimi siwajui, lakini kunao watu ambao kwamba wanafanya khairat, wanasimamia mambo ya khair, wanatoa liajli llah. Wallahi utaona kwamba huyu mtu labda ndio hapati tena au ndio yuwafukarika, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndivyo anavyomtilia baraka kwa kadri anavyotoa. Mimi namjua bwana mmoja kwa mwezi anatoa 60 million kusaidia katika mambo ya khair kwa mwezi mmoja, labda na zaidi. Hemu niambie leo kwa hesabu hizi na ukame tulionao, wewe ukifikiria kama unao pesa mfano wa hizo hata 60, hata ukiambiwa 600,000 labda kila mwezi utoe li ajli llah, Iblisi atakusimamia mbele. Ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. Lakini kuna watu wanatoa kama vile wewe unacho unafanya bakhili, pengine ni 1000, atakuomba mtu shilingi 10, shilingi 100, ukaona uzito. Lakini kuna watu wanatoa moja mara 6, mara 60, mpaka mara milioni, wanatoa na hawajali. Na vile vile katika ibada ya somo kuna watu hawapitwi, si Ramadhani tu, saumu ya Jumamosi, ya Jumatatu, Alhamisi, ayyamul bidh, siku zile za Arafa, kila siku ambapo kwamba kuna saumu ya fadhl wanafunga. Usifanye jeuri kabisa na ibada. Bal kubwa ya hiyo ni ile habari niliyoeleza jana kwamba kuna wanadamu hawataki kuja hata kuswali hii swala ya bure. Tena Uislamu umekuambia wewe, hata kama tuseme umekuwa ni mvivu, una bifu zako. Kuna watu leo kimbia msikiti kwa sababu ya bifu, yeye na chuki na watu, yeye hataki kuswali msikitini, aswali nyumbani. Hata huko nyumbani wewe swali hii swala ya faradhi, swali nyumbani kwako, wewe ni wajibu kuswali. Swali si ni bure, swali nyumbani kwako, usije msikitini, lakini swali. Lakini kuna watu hawataki hata kuswali hii swala ya bure, si msikitini, hata nyumbani kwao. Lakini nawaambia kwamba kuna ibadur rahman ambao kwamba wanagharamika, wanakata matiketi ya ndege, wanalipia mahoteli, wanasimamia gharama za kula, wanakwenda kumtapia Allah Azza wa Jalla, wanakwenda kutekeleza amri ya Allah Azza wa Jalla, ziyaratul bait al-haram, wakafanya ibada, wakafanya umra kwa pesa. Tena si mtu mmoja wala si watu 10 wala si 1000, ni watu milioni na zaidi. Kama nilivyowaambia jana kwamba ilifika idadi ya watu wa umra katika Ramadhani, watu wanaokwenda liajli llahi, kwa pesa zao na mali zao na nguvu zao kwenda kutekeleza ibada, watu milioni 3. Watu wanatoa pesa wanakwenda kwa ajili llah, wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa pesa zao na nguvu zao na kuchoka, na wakifika kule pangine wafanye na khairati, watoe masadaka ndani ya haram, wafuturishe watu. Watu wana sufra zile, kuna watu wanafuturisha watu katika mji wa Makka na Madina. Wewe ukiacha kuswali wewe swala ya faradhi, ukiacha kuswali swala ya bure, wampunguzia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Hii aya ukisoma izingatie, fa in istakbaru falladhina inda rabbika yusabbihuna lahu bil-layli wan-nahar wa hum la yasamun. Mwenyezi Mungu ana waja wake wanamwabudu, wanamsabih, wanatekeleza maamrisho yake, wala hawachoki, wala hawasikii uchovu, wala hawasimamiwi na jambo lolote katika kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio aya yetu ya leo ambayo kwamba nimependa kuikumbusha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni waja madhalili mbele yake, atujalie ni waja ambao kwamba ni watiifu. Mwenyezi Mungu atupe nguvu ya kuweza kutekeleza amri zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni miongoni mwa wale waja wake ambao kwamba wanamsabih na kumdhakir na kumtaja na kumsujudia kama anavyotaka na kama alivyoamrisha Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.